Mtazamaji wa Mnyasa Media, karibu sana kwenye channel yako ipendwa ya Mnyasa Media. Nikuombe sana wewe mtazamaji ambaye bado hujajiunga nasi, nikuombe sana uweze kujiunga nasi kwa kubonyeza neno subscribe na kudondosha hapo comment yako kuhusiana na taarifa hii ambayo naileta kwako. Kubwa ni hii leo ndani ya klabu ya Young Africans au Yanga, kumekuwa na bandika bandua au bandua bandika. Kwa nini kumekuwa na bandua bandika? Ni kuhusiana na aliyewahi kuwa kocha wa klabu hiyo Miguel Gamondi. Hii leo bwana alitupiwa vilago vyake, yani alifutwa kazi kutokana na kile kinachotajwa na wengi kwamba mwenendo mbovu wa timu hiyo baada ya kufungwa mechi mbili mfululizo, akifungwa na Azam FC goli 1-0, lakini vile vile akifungwa na Tabora United goli 3-1 katika uwanja mmoja huo huo wa Azam Complex. Sasa hii leo bwana, baada ya kocha Miguel Gamondi kutupiwa vilago vyake na kocha msaidizi wa klabu hiyo, na hivi sasa tunavyozungumza kwamba ndani ya klabu ya Young Africans wameweza kutoa taarifa na kumkaribisha kocha mpya ambaye anaitwa Sead Ramovic, raia huyu wa Ujerumani ambaye alikuwa kocha wa TS Galaxy kule nchini Afrika ya Kusini. Huyu bwana aliwahi kuwa mchezaji kwa maana ya nafasi ya golikipa enzi za usakataji wa kandanda huko nchini Ujerumani, na wananchi wamemwita ndani ya timu yao ili aweze kuendeleza mapambano ya kukinoa kikosi cha klabu ya Young Africans kuelekea michezo ya ligi kuu na michezo ya kimataifa. Vipi ndugu mtazamaji wa Mnyasa Media, tupe maoni yako. Unafikiri Young Africans wameweza kupata kocha sahihi wa kukinoa kikosi chao kuelekea katika michezo iliyosalia ndani ya ligi kuu Tanzania bara na michezo ya kimataifa? Dondosha hapo comment yako, tuambie nini wewe unakifikiri ama unakiona kuhusiana na ingizo jipya hili ambalo Young Africans wameweza kulifanya kwa kumuingiza kocha mpya Sead Ramovic ambaye ametoka kule katika nchi ya Afrika Kusini ndani ya klabu ya TS Galaxy. Shukrani sana mtazamaji wa Mnyasa Media, endelea kubaki nasi.